Na mambo vipi Chibu?
Poa kabisa.
Mzima?
Alhamdulillah.
Kwanza pole sana kwa safari.
Nashukuru sana.
Kwanza kabisa tuzungumzie changamoto ambazo labda umekutana nazo tangia unaanza swala zima la perfume na nini mpaka sasa hivi. Changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Changamoto ilikuwa katika kupata kitu ambacho kiko bora, harufu ambayo pia mtu ukisikia itakuwa nzuri, ile kitu ambacho unajua ukispray, ukinukia, unavonukia wewe moyo wako uridhike. Ilikuwa ni changamoto kubwa, namna ya box, namna ya design, matangazo, kwa sababu pia matangazo nafikiri yanatoka leo ya TV, ya radio na still picture pia. So nafikiri kwa changamoto ku design namna ya chupa yenyewe, ukiangalia unasema chupa ikaaje, unataka ikaaje, logo mbele ikaaje, iwe na rangi gani. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa kidogo changamoto.
Okay, ukiachilia mbali changamoto, labda watu gani ambao walikuwa wamekusapoti zaidi kuliko watu wengine wote, na watu gani ambao ulitegemea labda utapata support lakini imekuwa tofauti na ambavyo ulikuwa umefikiria?
Mimi nafikiri kwa ujumla tu mimi watu wote wamenisupport, familia yangu, management yangu, team nzima ya Wasafi, Chibu Perfume imenisupport sana hata wakati naanza kufanya pia matangazo. Wanisupport na nawashukuru sana. Unajua tunapoanzisha kitu kama hichi hakimaanishi ni Diamond au ni Wasafi au ni nani. Ni kitu ambacho tunajaribu kuleta mfumo ambao kwenye Tanzania iwe tamaduni zetu na sisi tunatoa vitu vyetu ambavyo Watanzania wanavipokea na kuvikubali, na at the end of the day itakuwa itaongeza ajira kwa watu tofauti tofauti, itaongeza pato la taifa, itaongeza sifa ya kwenye nchi ya kuonekana kama kuna bidhaa fulani ambayo ina jina kubwa na iko kubwa lakini inatokea Tanzania. Yeah.
Okay, na ukizungumzia bei ambayo mmeanza nayo, of course ni bei kubwa sana, labda kwa upande wako wakati labda mnaandaa ile bei, vitu gani ambavyo mlikuwa mmeviangalia zaidi?
Yeah, kwenye bei pia ilikuwa ni changamoto. Unajua ilikuwa ngumu kusema ufanye bei rahisi. Ukisema ufanye kitu cha bei rahisi, maana lazima utengeneze kwa bei rahisi. Lakini kitu ndio mara kwanza kinatoka. Ilitakiwa kwanza lazima tu invest katika ubora mkubwa. Ubora ambao kila mtu akishika, akiwa nao, akiwa anaitumia, iwe kama inajitangaza yenyewe na kutangaza sifa kwenye nchi kama bwana wa Tanzania wametoa kitu fulani ambacho kiko bora, na imdhihirishe kila Mtanzania kwamba kumbe kila Mtanzania anaweza kufanya kitu akiwa na nia, akiwa na mipango mizuri, akiwa na timu nzuri, akiwa na roho nzuri na akijituma.
Okay, umezungumzia
So ina maana baada hapo sasa itatoka mililita tofauti tofauti. Na hii kwa sababu ni mililita 100 ndio maana inauza hivyo. Lakini ukiangalia mililita 100 kwa perfume za watu wengine zinauza mpaka 300,000, 500,000, 400,000. Tuseme 100,000 na au tumejitahidi sana. Na kwa hizo za kwanza zilizotoka sio tumetoa tu kwa sababu kuangalia faida. Tunataka kwanza ionekane kama inawezekana kila mtu atumie na ajivunie kitu cha Kitanzania. Tutatoa mililita tofauti, mililita 50, na zitakuwa ndogo ndogo kulingana na kila kipato cha Mtanzania aweze naye kupata.
Okay, sawa. Tuzungumzie swala zima la zawadi. Ulisema kwamba unaweza ukatoa kama labda zawadi hivi kwa mashabiki zako na nini. Kitu gani hasa ambacho utakuwa unakiangalia mpaka utaweza kutoa zawadi? Kwa sababu tuna zawadi, kwa sababu tunaamini kwamba mtu mpaka anapata zawadi kuna kitu ambacho ameshinda. So kwa upande wako labda utaanzisha kitu gani ambacho kitasababisha uweze kutoa zawadi?
Nafikiri hiyo team sasa ya Chibu Perfume itabidi ije na wazo zuri ambalo itaonesha kweli. Sababu ukiniambia kama sasa hivi unajua mimi vitu vingi nikifanya sio kila wazo nalitoa mimi. Na timu yangu na management yangu ambayo tunapanga. Kwa nafikiri watatangaza namna gani, kwa sababu lazima kuna baadhi ya mashabiki tuwape nao wajivunie, waone kama mtoto wetu ametengeneza kitu hichi na sisi kuna baadhi ya watu wapate. So itakuja tu kitu kizuri. Maana nafikiri leo itatangazwa.
Sawa, kuna vitu vingi sana ama kuna biashara nyingi sana ambazo labda zinatakiwa kufanya na nini. Kwa nini perfume?
Because I just want to be different. Nimependa kufanya kitu ambacho watu wanaamini hakiwezekani. Kwa sababu Tanzania mtu akiwaza perfume, sasa perfume kaitengenezaje? Amemix, kachanganya nini mpaka kaja harufu? Kweli maji wanalita ngapi mpaka wametengeneza perfume zote? Wana pipa zima, mtu anawaza. Inakuwaje? Napenda kufanya kitu ambacho mtu kitakaa waza aone kama kweli tulitumia akili, tulitumia talent ambayo Mwenyezi Mungu katujalia kuleta kitu kenye taswira nzuri na kukipa sifa kwenye nchi. Na kitu tofauti kinafanyaga kitu kiwe kina mwamko mkubwa na kuacha historia. Yeah.
Sawa, labda kitu gani ambacho unawaambia wasanii wenzako ambao labda wanafanikiwa lakini hatuoni kitu chochote kile ambacho wanakifanya? Kitu gani ambacho unawaambia?
Mimi niwaambie tu kwamba unajua kile kitu kinahitaji uvumilivu, na sio kila kitu kinachoanza lazima utegemee utapata riziki hapo hapo, utapata manufaa. Kama ulivyokuwa unaanza muziki, unatoa nyimbo, unasema nyimbo itoke, unaomba Mwenyezi Mungu akusaidie ivume, sometimes unatoa nyimbo inabuma, vitu kama hivyo. Ndio katika vitu usiogope kujaribu. Na kila mwanadamu lazima atakuna tamu atakosea.
Usiogope kukosea. Ukiogopa kukosea maana unataka kujifunza vitu vipya. Ili uweze kufika mbali lazima kila siku thubutu kufanya kitu kipya. Kitu kipya kitakufanya uweze ufanikiwe, uweze ufeli. Kwa unapofeli na maana unakuwa umejifunza, unapofanikiwa na maana unakuwa umepiga hatua. Ukiogopa kukosea na maana hauwezi kupiga hatua, utakuwa pale pale.
Okay, huu ni mwanzo au ni mwisho?
Huu ni mwanzo, ndio kwanza naanza tu na vitu vingi vinakuja. Vitu vingi, lakini support ya watu nitayopata katika hii itasababisha mimi ni eza ni vifikie na vitu vingine usifikie. So naomba watu wanisupport sana kwa sababu perfume ya Kitanzania na mimi ni Mtanzania ambaye najitahidi kufanya vitu ambavyo ilete sifa nchini na kuonekana sisi tunaweza.
Kitu cha mwisho kwa mashabiki zako.
Nawashukuru sana. Nimeleta Chibu Perfume, naomba isupport. Sasa hivi tujuane kwa harufu tu. Mimi nikibishana na mtu najua kabisa mtu asije akanifuata shabiki yako, shabiki yangu ananukia perfume gani? Kilikia Chibu Perfume najua ukweli ni shabiki yangu kwa sababu kama kweli umeamua kufanya hivyo maana ni support kwa hali na mali. Ukiwa shabiki ambaye hutaki msanii wako apate maendeleo, na maana sasa shabiki gani? Shabiki lazima raha yake ni kuona msanii anapata maendeleo ili azidi kufanya vitu vikubwa zaidi.
Okay, asante sana Chibu.
Asante sana.